Makosa ya maumivu ambayo pengine wao waliyapitia.
So we are here to train you,
Sasa tupo hapa kukutengeneza na kufunza, kuomba pamoja na wewe, kukushauri, kukufundisha
to pray with you, to advise you, to teach you, so that you cannot go through the painful experience.
ili kwamba usipitie katika maumivu hayo hayo ambayo wao pengine walipitia.
We are here preparing for the great achievement.
Tupo hapa kuandaa kwa ajili ya mafanikio makubwa.
Hallelujah.
Haleluya!
How many of you are in science classes, science stream?
Wangapi hapa wanachukua masomo ya sayansi?
Lift up your hand wherever you are.
Tafadhali nyosheni mikono yenu kama mpo.
Asante sana.
Thank you so much.
How many of you are from the streams of art?
Wengine wanachukua michepuo ya sanaa.
Lift up your hand. May the Lord bless you.
Inua mikono, Mungu awabariki sana.
We are all needed in the kingdom of God.
Sisi sote tunahitajika katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are all needed in the church.
Ninyi nyote mnahitajika kanisani.
You are all needed in this nation.
Ninyi nyote mnahitajika katika taifa hili.
You are all needed in the family.
Ninyi nyote mnahitajika katika familia.
But for the great achievement,
Lakini kwa ajili ya mafanikio makubwa
you need preparation.
mnahitaji maandalizi.
And for the good preparation, you need a mentor.
Na kwa maandalizi yaliyo mazuri mnahitaji mkufunzi.
A smart man learns from the mistake of others.
Mtu makini hujifunza kutokana na makosa ya wengine.
A smart man learns from his mistake. I'm sorry.
Mtu makini hujifunza kutokana na makosa yake.
Yes. A wise man learns from the mistake of others.
Lakini mtu mwenye hekima au busara hujifunza kutokana na makosa ya wengine.
A smart man is learning from the mistake of himself.
Mtu makini anajifunza kutokana na makosa aliyoyafanya yeye mwenyewe.
A wise man is learning from the mistake of others.
Lakini mtu mwenye hekima anajifunza kutokana na makosa ya wengine.
We want you to be wise so that you cannot go through a painful experience.
Tunataka ninyi muwe wenye hekima ili kwamba msipitie maumivu yale yale ambayo sisi tulipitia.
You know, if you wait to learn through the mistake of yourself,
Unajua, kama unataka kujifunza kutokana na makosa uliyoyafanya mwenyewe,
you'll go through a painful moment.
utapitia katika vipindi na nyakati za maumivu.
You'll go through a painful moment.
Utapitia kwenye nyakati za maumivu.
We want you, our prayer is that God serves you
Maombi yetu hasa na kwamba Mungu aweze kuwaokoeni ninyi kutokana na maumivu hayo ya nyakati hizo.
from a painful moment. We want you to learn as a wise man from the mistake of others.
Tunataka ninyi mjifunze kama watu wenye hekima kutokana na makosa ya watu wengine.
Glory be to the Lord Jesus.
Utukufu kwa Bwana wetu Yesu.
Point number 2.
Hoja namba 2.
A mentor sees potentials you cannot see yourself.
Mkufunzi anaona hazina ambazo wewe mwenyewe huwezi kuziona.
A mentor sees potential
Mkufunzi anaziona hazina ndani yako ambayo wewe huwezi kuziona wewe mwenyewe ndani yako.
you cannot see yourself. The book of Judges,
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6
chapter 6, verse 12, the Bible says, when the angel of the Lord appeared to Gideon,
mstari wa 12, Biblia inasema, wakati ambapo malaika wa Bwana alipomtokea Gideoni akasema, Bwana yu nawe,
he said, the Lord is with you, mighty warrior.
ewe shujaa mkuu, Bwana yu nawe.
The Lord is with you. It was a very dangerous moment.
Ilikuwa ni wakati wa hatari na wa kuogopesha.
It was a moment of battle.
Ulikuwa ni wakati wa vita.
The Israelites were seriously subjected to pain.
Wana wa Israeli walikuwa wamekamatwa na kuwekwa katika maumivu makubwa.
Some of them were hiding themselves.
Kuna wengine walikuwa wanajifunga wenyewe, wanajificha kwenye mapango.
Even Gideon was hiding himself.
Hata Gideoni pia hapa tunaona alikuwa amejificha kwenye mapango.
He was very afraid to go to the battleground.
Alikuwa anaogopa kwenda kwenye uwanja wa vita na mapambano.
And he knew who he is.
Na alijifahamu kwamba yeye ni nani.
He knew who he is.
Alijifahamu kwamba yeye ni nani.
That he is the youngest among the tribe.
Kwamba yeye ni mdogo miongoni mwa kabila lake.
Also, his family is a very poor family.
Lakini pia familia yake ni familia maskini sana.
He did not go to the war ground.
Hakwenda katika uwanja wa vita.
But God sent an angel,
Lakini Mungu akamwagiza na kumtuma malaika.
appeared to him, tell Gideon, the Lord is with you, mighty warrior.
Akamtokea akimwambia Gideon, Bwana yu nawe, ewe shujaa mkuu.
Look at this, my friend.
Tazama katika hili rafiki yangu,
Mentors see potentials you cannot see yourself.
mkufunzi anaona hazina ambayo wewe binafsi huwezi kuiona.
And that's why you are in the science classes.
Na ndio maana tupo katika masomo au michepuo ya sayansi, wengine wapo katika michepuo ya sayansi,
Others are in science classes.
Others are in art classes.
Wengine wako katika michepuo ya sanaa.
The government is preparing you to be somebody.
Serikali inawaandaa ninyi kuwa watu fulani.
The government is preparing you to be somebody.
Serikali inawaandaa ninyi kuwa watu fulani.
They see potential in you.
Wanaona hazina ndani yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
The parents are seeing potential in you.
Wazazi wanaona hazina ndani yenu.
They know who you will be in the future.
Wanajua ninyi mtakuwa watu gani hapo baadaye.
Like the angel to Gideon.
Lakini kama vile malaika kwa Gideon.
The angel spoke greatness into the life of Gideon.
Malaika wakazungumza mambo ya ukuu katika maisha ya Gideon.
Himself was seeing weakness around himself.
Yeye mwenyewe alikuwa anaona udhaifu ukimzunguka maisha yake.
Gideon was seeing weakness.
Alikuwa anaona udhaifu tu kila eneo.
But the angel of the Lord saw the greatness in him.
Lakini malaika wa Bwana wakaona ukubwa na ukuu ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you something.
Nikuhakikishie jambo, anapohubiri asubuhi ya leo, anaona ukuu ndani yako.
As I preach this morning, I see greatness in you. You can be seeing weaknesses,
Unaweza kujiona au kama unaona udhaifu na madhaifu yako, kushindwa.
failures. I tell you in the name of Jesus, something good is happening in your life.
Ninawaambieni kwa jina la Yesu, kuna jambo jema linatokea kwenye maisha yako.
Something good is happening in your life.
Kuna jambo zuri jema linatokea kwenye maisha yako.
As you stand and sit before the Lord,
Unaposimama na kuketi katika Bwana,
as you meditate in the scripture,
unapoendelea kutafakari maandiko, Mungu anakubadilisha, anafanya mgeuko wa maisha yako,
God is changing you. He's making a turnaround in your life. He's making a turnaround in your life.
anafanya mgeuko katika maisha yako.
You will be a history maker.
Utakuwa ni mtu mwenye kutengeneza na kuacha historia.
You will be a history maker.
Utakuwa ni mtu wa kutengeneza na kuacha historia.
You will be an atmosphere shifter.
Utakuwa ni mtu wa kubadilisha upepo na hali inavyokwenda.
Hallelujah. You will be a blessing to your family.
Haleluya! Utakuwa baraka kwenye familia yako.
You will be a blessing to this nation.
Utakuwa baraka katika taifa hili.
The family is praying for you.
Familia zinaomba kwa ajili yako.
The church is praying for you.
Kanisa linaomba kwa ajili yako.
The nation is praying for you.
Taifa pia linaomba kwa ajili yako.
We see greatness in your life.
Tunaona ukuu katika maisha yako.
We see greatness in you, my friend.
Tunaona ukuu katika wewe rafiki yangu.
Something good is about to happen.
Kuna jambo zuri na jema linakwenda kutokea kwako.
Let me tell you, I'm not here to make you laugh or to make you happy.
Nikwambie kwamba sipo hapa kukuburudisha, kufanya ucheke.
I have a testimony for that.
Mchungaji anao ushuhuda kwa ajili ya hilo.
Of the people experiencing weaknesses in their lives,
Kwa watu ambao walijiona kama ni duni na dhaifu kwenye maisha yao, lakini wakati na majira yalipokuwa yanaendelea kwenda,
but still with time, while they were working with God,
walipokuwa wakiendelea kutembea pamoja na Mungu,
they experienced a great turnaround.
wakakutana na mgeuko mkubwa wa maisha yao.
They experienced a great turnaround.
Wakakutana na mgeuko mkubwa wa maisha yao.
I have a testimony for that.
Mchungaji pia ana ushuhuda kwa ajili ya hilo, kuhusu yeye mwenyewe kwanza, lakini kwa habari ya watoto wake ana ushuhuda kwa ajili ya hilo.
About myself, also about my children. I have a testimony for that. Time is not enough to give that story.
Muda pengine usingetosha kutoa hiyo hadithi au maelezo hayo,
But we trained our children to be God's fearers.
lakini mchungaji na familia yake wamefanikiwa kuwatengeneza watoto wao kuwa wenye hofu ya Mungu.
They are good in giving.
Wako vizuri katika kumtolea Mungu.
When my first daughter was in high school,
Wakati binti yake